Abechangibwe mangibwe lo.
Amen. Amen.
Tukubule itabu ali atasomenwe tabo ya Zaburi 125 ni bale antinji walo bale otu.
Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Zaburi 125 mstari wa kwanza tu.
Babu Baruti mana usome.
Babu Baruti, soma usimame.
Tunasoma Zaburi ya 125 mstari ule wa kwanza. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika, wakaa milele. Amen.
Amen. Abechangibwe
Amen.
luno mano mango malu elo lu eli lu elo.
Asubuhi ya leo ni mapema tu.
Tuse ele tikambo yani ya ubanda na kuise elela mwene ombe.
Neno letu ni kuhusu kumtegemea Mungu,
Lobaka bikyanga bino bitule ingile
sababu wakati huu
bishile bikyanga bya sona.
ni wakati hatarishi sana.
Kila itole mtolele muhungwa gisi ya bile moitana dunia.
Kila mmoja wetu anasikia yanayopitia katika ulimwengu.
Ogunde bile ebi ni se elela ole mwene ombe wo.
Shika yale ambayo utatumainia Mungu wako.
Lenu ingela letole muingela anu talena tale shibe kucho chombe.
Jinsi tunavyoingia itakuwepo tena hapo mbeleni,
Lakini eno yobe lole muhungwa anu iya ubateleni.
lakini neno hili litakusaidia.
Abe changi.
Imarishimwe.
Lwasoma ano no bi se elela mwene ombe.
Tumesoma hapa, wanamtegemea Mungu
Balenge echibwa na lokolo la Sayuni.
wanafananishwa na mlima Sayuni
Loshikalo aka.
ambao tikisiki,
Lwashimi a ale na a.
unasimama milele yote.
Ibile batu bali muise elela Yesu.
Ni wale ambao wanamtegemea Mungu.
Wanise ela mwene ombe.
Ukimtumainia Mungu
Walenge echibwa na lokolo.
unafananishwa na mlima
Lwa oma lwa linja.
ambao tikisiki.
Miyo ele mo ocho.
Pepo ijapokuja, pepo kiasi gani inashuka, lakini mlima utikisiki.
Minyaka ya o e. Lozangole ya nyangana. Eno etabu ya Zaburi.
Kitabu cha Zaburi hichi
Mibembe ile mo bwa etabu ya nyimbo.
katika lugha ya Kibembe ni nyimbo,
Ile mo solikana na maumi matano.
ina sura 150,
Lakini ba de ibe yo
lakini waandishi wa kitabu hichi cha Zaburi ni wengi tu.
bale mangu. Wa kwanza ale Daudi.
Wa kwanza ni Daudi
Asalanga mosalango maomi ma maomi mwendi na chisasa.
peke yake ameandika 73.
Wa abela ale Asaf.
Wa pili ni Asaf,
Ale na Zaburi i omi na chibele.
yeye Zaburi 12.
Wa asatu bali bana bakora.
Watatu ni watoto wa Kora,
Basalanga mo Zaburi i omi.
wameandika 10 tu.
Wa anachi ale Etan.
Wa nne ni Etam,
Asalanga lo salango Zaburi enga.
ameandika Zaburi moja tu.
Wanto bale Musa.
Wa sita ni Musa, ameandika tu moja.
Asalanga enge enga. Wa mwenje ale Solomon.
Wa saba ni Sulemani mfalme,
Woke Solomon asalanga mosalango chinga chibele, Zaburi chibele.
ameandika mbili tu, Zaburi mbili tu.
Na ole chinge maomi matano.
Na ingine 50 hazijulikani waandishi ni wanani.
Chicho tachiki we basalanga. Ete no emwetole mo eto kemba no eto somano.
Kama hii ya 125,
Ikana na maomi mabele na vitano.
ya 125,
Eno ele hemo ele nchibya maomi matano tichikiwe bandi.
hii ni mojawapo kati ya zile 50 ambazo hazijulikani waandishi,
Lakini yatenda makambo mamolo.
lakini yamesema maneno makuu sana
Mababu wacha.
ambaye alikuwa na matumaini yanajenga maisha yetu ya kiroho.
Mayenga yetu mjeu. Ndochibo tule.
Swali kwetu ni hili.
Biblia le moto cha ube na ine.
Biblia inakuuliza mimi na wewe,
Nalumbakalwa
kwa nini tumtumainie Mungu?
Twiselele mwene ombe. Obanda na kwiselela mwene ombe.
Kwa hiyo kutumainia Mungu, asubuhi ya leo tunazungumza mambo mawili tu.
Kolonolo yalo tutenda butubunga bobeli. Ikambo leo bale atutenda bini.
Neno la kwanza ni kusema hivi, kumtumainia Mungu
Kwiselela mwene ombe. Wikyohonya mto.
kunaponya mtu.
Itabu ya Zaburi yetu ikana na makumi mabele na nchinji walo bale.
Zaburi ya 125 mstari wa kwanza, kumtumainia Mungu kunaponya mtu.
Wiselela mwene ombe wikyohonya mto. Wiselela mwene ombe wikyo omya mto.
Kumtumainia Mungu kunakomaisha mtu.
Ya abele totende no wiselela mwene ombe.
Neno la pili, kumtumainia Mungu
Ole mulusesha mtu buhonya, ole mulusesha mtu buhonya, ole mukuchwa buhonya bwa mtu.
kunatoka uponyaji wa mtu.
Waniselela mwene ombe bwichoba buhonya bwa mtu.
Ukimtumainia Mungu ni uponyaji kwako.
Ni makambo mabele matulu mama.
Ni yale mawili tu ambayo tutasema asubuhi ya leo.
Tuso yana lya lubale.
Basi la kwanza ni hili,
Batenda no kuiselela mwene ombe wicho omya mtu.
kumtumainia Mungu kunakomesha mtu.
Mto eke Zaburi obale ebutenda no mto ubaite lokolo lula lwa lo chitotenjibwa.
Anayemtumainia Mungu atakuwa kama mlima Sayuni ambao umesimama imara milele yote.
Lwashimia ale na ale. Tolole mfano wa banetu ba ale.
Tuone wenzetu wapo wa zamani,
Shadraka, Abednego na Meshaki.
Shadraki, Abednego na Meshaki.
Tokoboleta boyam Daniel sura 3 na 16
Tufungue kitabu cha Danieli 3:16 hadi 30.
mpaka 30. Tiyari hapo.
Mwenye tayari awe chapuchapu kwa kusoma.
Tolole bya etile banetu ba ale.
Tuone wenzetu wa zamani jinsi wametembea.
Ule mutenda obanda na kuiselela mwene ombe bikangabato.
Tunazungumza kuhusu kumtegemea Mungu wakati wa hatari.
Tusome Danieli 3:16. Tunaanzia hapo. Ndipo Shadrach na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Ee Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivi, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyosimamisha. 9. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach na Meshach na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadrach na Meshach na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. 21. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadrach na Meshach na Abednego. 23. Na watu hao watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli, e mfalme. 25. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana madhara, na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadrach, Meshach na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni nje huku. Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakatoka katika ule moto. 27. Na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu yao, miili yao, juu ya miili yao, samahani, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. 28. Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini. Wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe. 29. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa Juu ya huyu Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego, watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. 30. Kisha mfalme akawakuza Shadrach na Meshach na Abednego katika wilaya ya Babeli. Tuendelee.
Amen.
Amen.
Abechangibwe.
Imani ishimwe.
Batufata manga bibyo byatenda Biblia lakini waungu.
Hatufuati yale yote ambayo yamesomwa, lakini umesikia.
Nobo na Biblia uli mwene waunga bya mudi.
Na matumaini kwamba na Biblia yako.
Bano ba mbaka basatu ba Yahudi bailwe mtihani wa mbolo.
Wa vijana watatu wa Kiyahudi wamepewa mtihani mkuu sana.
Baita nini mtihani weto.
Wamepita kwenye mtihani mkuu sana.
Utu mfalme Nebukadneza ayilo eta sanamu ya mbola eta sanamu ya oro.
Mfalme Nebukadneza huyo amechonga sanamu kubwa ya dhahabu.
Mfano bino bitole no Marekani ntuli.
Mfano kama hapa Amerika tupo,
O obutoshi kwa atwe amu.
labda huko kwenye ikulu kunatoka amri
No batu pote bale mwelo mbuka babudu eto sanamu.
watu wote waabudu sanamu hii.
O eto sanamu ya bele ya be kwa pali pa mwene om.
Hiyo sanamu imesimikwa nafasi ya Mungu.
Bidio ito amri ya etile o e.
Basi amri iliposhuka,
Misao ya nyatile mikoyo.
habari imezuka sehemu zote.
Lakini wabele babo bakwamba kabasatu.
Lakini wa vijana hao watatu
Nalungi babele bisengwa no mwami yo.
tena walikuwa wakitumainiwa na huyu Nebukadneza,
Lakini babele bise elela mwene om.
walikuwa wakitumainia Mungu,
Babele babundana na maunu na Mungu.
walikuwa wakiabudu kwenye maombi sana.
Lakini baya bato bababele nabo bange bababele nabo.
Lakini wale wengine ambao wamekuwa wakiwazunguka wamewachukia sana,
Bayilo chuki yabo. Bana saula nsao ola ole muame.
wakatoa ripoti kwenye kwa mfalme Nebukadneza.
No ilo tukulula lwabele lwapangwa no ilo luwabudiwa ito sanamu.
Wakati ambao wa kuabudu sanamu,
Ni bala bobe bato bala bobe baka basato ba ema
wale vijana watatu wamekataa kuabudu sanamu hiyo.
asira am atontoshi awaki.
Hasira ya mfalme imepanda
Mpaka bibi bongo no bako bakwambaka. No bakwambaka bilo pata hukumu.
hadi jinsi mmesikia pale, jinsi wamesoma wale wa vijana wamepata hukumu.
Lubangelo babe ilo bilo alakelwa maya eto.
Hukumu yenyewe wametupwa kwenye tanuru ya moto,
Lumbaka ani abudu bibo.
sababu wamekataa kuabudu Mungu asiyekuwa Mungu.
Ikambo letu lelo a o kuisa elela mweneo.
Neno letu ni kumtumainia Mungu.
Bakwambaka taba yilu ise elela bibo a.
Wa vijana wamekataa kuabudu sanamu hiyo,
Ba enine ba yilu itanga ngato o kwa lumbaka lwa Yesu to o kwa lumbaka lwa Yesu.
wamejitoa ikiwa ni kifo juu ya Yesu, sisi tuko tayari.
Bakwambaka bilo wenjwa bo alakelwa alia ayo.
Wamechukuliwa na kutoa kwenye tanuru hilo ya moto,
Lakini abo bala babele bachukia bo bakwambaka.
lakini wale waliokuwa wanawachukia wale vijana watatu wamefurahi sana,
Bayilo twakelwa manga. Bayolala.
wameenda kulala.
Bichanga biba byo ile.
Walipoamuka
Bachosanga ile mushile batu bana.
wanakuta katika tanuru kunakuwa watu nne.
Abechangi.
Imanishimwe kumtumainia Mungu.
Uiselela mweneo. Mango elinjira chibe.
Labda ungali na njia mbili, utumainie Mungu
Uiselele mweneo. Ikanga ya sona ya ola.
wakati mbaya umekaribia,
Ikanga ya sona isha unga lenu ikambo ya ola.
wakati ambao tutasikia neno hili umekaribia,
Uiselele ole mweneo.
utumainie Mungu wako.
Bakwambaka babo baba yilo bakili ba etile ba ule yinja aya.
Wa vijana walipoingia kwenye tanuru ya moto hiyo,
Lakini bamone ile ndia bayilo kwa o ile malaika mwene yombo mwene o ile.
Mungu mwenyewe ameshuka katika tanuru lenyewe la moto.
Bichanga biba etile basocholo la ndia no mango bachilole byatu bawa.
Walipokuja kuangalia kwenye tanuru,
Icho sanga ndia mushile bana.
wamekuta watu nne sasa.
Paka lolo suku mfalme.
Hadi siku hiyo mfalme,
Akwachiche lolo suku ni bene bene hano meno sita mule onge Mungu wa Shadraka, Abednego na Meshaki abechangi.
mpaka mfalme kukubali siku hiyo kwamba hakuna Mungu mwingine ambaye anapaswa kuabudiwa isipokuwa Mungu wa wale vijana watatu.
Wiselela mweneo.
Kumtumainia Mungu kunakomesha mtu.
Ule mo omyamu. Bakwambaka basatu bilo iselela mweneo mbebala kilwa mbechiba.
Wa vijana watatu wametoka kwenye tanuru ya moto,
Lakini mmo ele babe ilwe longe lumbaka bilu iselela mweneo.
lakini kwenye tanuru hiyo ambao wametupwa, Mungu amewatetea.
Mweneo ilo bali. Abechangi.
Imani ishimwe.
Kitabu ya Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza
Suli 15
Sura 15,
suli 15 na 58 na yene nane.
sura ya Wakorintho wa kwanza 15 hadi 50, sura ya verse ya 58.
Paulo ali mubwela Bagalatia Bakorinto bi.
Paulo anaambia Wagalatia hivi, Wakorintho,
Imane mwa omya
msimame imara
na mulenje
na muwe imara kweli,
na tamu elo tenga tenga.
msiwe watu wa kuzunguka huko na huko.
Ena ela mikele ole mo musongo.
Ijapo mmepita kwenye mawimbi makuu,
Lakini muimane muiselele mule Yesu.
lakini mtegemee Mungu.
Ekanga ya miobakano ya malwaji.
Wakati wa shida ya magonjwa umtegemee Yesu.
Uiselele mule Yesu. Ta ulonge muntu ju patele.
Hakuna mwingine ambaye anaweza kukuponya.
Bikanga bilole mikele oyebunde.
Wakati wa majaribu yote katika familia, umtegemee Yesu tu.
Uiselele mule Yesu. Bikanga bilole mosongwa na chida mbalimbali.
Wakati unaposongwa kwa shida mbalimbali, usitikisike, umtumainie Mungu.
Le otenga tenga. Uiselele mule Yesu. Waniselela mule Yesu.
Ukimtegemea Yesu, ukiwa ndani yake, ukimkubali kweli kweli, anakuepusha kwenye shida zote.
Wana ba muale. Wana muatele bene bene. Ito ipo ya muntu mibyosa. Abe chanji.
Ima ni shida, ima ni shida.
Abe chanji. Itabo ya Warumi.
Warumi, kitabu cha Warumi sura ya 8
Tule 8. Na nchinji wa mama 3 na 5.
na 35,
Paulo ale mutenda bino.
Paulo anasema hivi: tuseme nini ndugu zangu?
Totende bilehe. Nga abe chale yetumbo.
Ikiwa Mungu upande wetu,
Ele etobeni.
ni nini
Ena to tenga na abecha.
kitatutenga na upendo huu wa Mungu?
Wiselele mwene omo.
Tumtegemee Mungu.
Sacha mikele o.
Wakati wa shida,
O manyeni we Yesu ito amba.
Yesu anatumika kwenye shida.
Bikanga bilo aingela mbele mba yakoma.
Ukiingia kwenye shida kubwa, atakuokoa kwenye shida hiyo.
Yesu ochulobe mbele ale. Mango elengela chibele.
Labda kuna njia mbili juu ya maisha yako.
Mango elengela chibele.
Ikiwa unapatikana katika njia mbili, utashindwa na jaribu hiyo.
Uwe mwana mikele. Yimana mule Yesu.
Simama kwenye Yesu, usiwe wa kuyumbayumba.
Le otenga tenga. Ekanga ela ele mo ot.
Wakati unaokuja ni wakati shida sana.
Ele ekanga ya pi. Bikanga biole boto yingela lobonga.
Wakati unapoingia kwenye kanisa,
O mango tekenene.
unasikiliza kwa makini.
Ole bamanga bale mo eki ola lobonga.
Wengi wanapofika kwenye kanisa, nyimbo zinapoimbwa,
Yola nyimbo cha kembwe bene bene batu bale bale. Lakini eno amwe na mbe sosa uli.
lakini wakati leo unapotolewa, watu wanaanza kusinzia.
Batu ba njiyo mpe. O manyali wa mwito uyu.
Huyu ni shetani.
O ne mwene ombe.
Umwombe Mungu akusaidie
A upateleche. O imano mango ungi kamela mwene ombe.
usimame ili usikilize neno la Mungu, itakusaidia.
Ila upatele. Eno
Neno hili
Ta esimone soko chile mu.
litapotea hapo mbeleni.
Eno ya mwene ombe.
Neno hili la Mungu
Tatwe sisangani bino bitole musaka.
hatutakutana tena kama tulivyo hivi, lakini hayo unayosikia kwa leo itakusaidia baadaye,
Lakini mano mawe muungo. Mo kwatele chobu. Mo ukwatele chombe.
itakusaidia baadaye.
Uise elele mwene o.
Umtegemee Mungu.
Tosome tabo Isaya.
Tusome kitabu cha Isaya
Ulama umana chinayo.
41 na mstari wa 10.
Na nchinji wi o. Biblia yale motenda bino.
Biblia inasema hivi: usiogope wakati wa shida,
To olo kwa baba. Zachami obakano. To olo baba olo kwa baba.
usiogope, yeye ni pamoja nawe wakati wa shida
E wale amuchunge nobe. Zachami kele o. Yosele mu usonga.
yote ya kufuata.
To baba te.
Usipapasuku na huko,
Tuiselele motele to biboa.
usitegemee miungu midogo, umtegemee Yesu.
Uiselele ole Yesu. Yesu batele cho.
Yesu atakupa jibu.
Yesu epo ya bibi byo.
Yesu atakuepusha katika yote.
Uiselele ole Yesu.
Umtegemee Yesu, usiogope.
To kwe bo be tenda bi musala.
Ndio Biblia inasema.
Biblia to kwela no to kwe bo.
Biblia inasema usiogope.
Obibyo.
Kwa hiyo
Obibyo bichanga bya mikele o.
wakati wa shida
Twatelela.
tunastahili
Tuiselele ole mwene o.
tumtegemee Mungu.
Sachami obakano kyose tuli nayo.
Wakati wa shida tumtegemee Mungu.
Tuiselele ole mwene o.
Tumtegemee Mungu wakati wa shida.
Wela mwene ombe mobe matatizo.
Mupe shida zako.
Daudi alimutenda kuitabu ya Zaburi.
Daudi anasema katika Zaburi
121.
121,
Alimutenda niwe nile mubanga mane meso nkolo.
namtazama Mungu wako juu, Kwenye milima.
No bilema. Una mwatele chowani ochwa ole.
Msaada wako utatoka wapi?
O ochwa olole.
Utatoka kwako.
Sacha mi obaka.
Wakati wa shida, mtegemee Mungu, mupe taarifa.
Uise elele mwene o. Bwela mwene o. Iki ungwa ma uno mabatu bose.
Anasikia maombi ya watu wote.
Ubibi tuise elele mwene o.
Kwa hiyo tutegemee Mungu wetu.
Twani ise elele mwene o.
Tukimtegemea Mungu wetu
Tupata bwingo ebo mwise
tutapata sifa kuu sana.
Abe cho omi abe chumikelo.
Mungu atatukomaisha katika imani.
Abe changi.
Tuimarishe imani.
Twaya ni ikambo letu le abe.
Neno letu la pili,
Ikambo le abe letu atenda niwe uise elele mwene o.
kumtegemea Mungu
Ole mulucha bonya bwa mto.
unaleta uponyaji wa mtu.
Itabu ya Daniel lome.
Danieli tena huyo sura yake ya 6 utasoma nyumbani, muda umeisha.
Sula mtoba. Iwa yosoma mbuka tolo. Tata chieleo sula mtoba ni omi na yenda.
Sura ya 6 na 19 verse hadi 21.
Paka maomi mabe na ebu. Daniel na konge.
Daniel naye pia
Abele homo mwela bunge ya mfalme Dario.
ametumika kwenye ikulu ya Darius, ametegemewa sana.
Abeli elelwa. Ewi wabele waziri wa kwanza.
Yeye amekuwa waziri wa kwanza katika utawala huu wa Darius,
Lakini lombakadu onda abecha.
lakini kwa sababu ya kupenda Mungu
Abele muona mwene ambe sana.
alikuwa mwombaji sana, kwa siku mara tatu akiomba Mungu,
Ulusuku asatu alimuomba Mungu. Lakini bana ke babela manda nake.
lakini wa chini yake wamemchukia, wakamwambia mfalme,
Bayilo nchukia. Bana bwela mfalme. Babulela mfalme bole bashika we pembeni.
wanamfikia mfalme, wanamwacha pembeni.
We ulya ene wachili beni.
Yule anakuwa nani hapa?
E ule mupekwa na msoche waziri wa mabatu
Yeye anatiwa na Mungu nafasi ya kwanza ili atucheke sisi.
Babulela batu bose gabo chose na basoloko na ba ete bayolela mfalme kwa konu.
Wengi wamefikia mfalme kwenye nyumba,
Bache ule wenu a ete mfalme abe apange lusuku lo abudiwa muungu wa viungu.
wanampa mashauri kwamba pange siku ambayo siku wataizimisha miungu ya miungu.
Mfalme akwache.
Mfalme kukubali mawazo haya.
Bapanga lusuku lwi abudu ao abeta.
Wamepanga siku ya kuabudu muungu mdogo.
Bibi Daniel alimuomba Mungu.
Danieli kwenye maombi,
Lakini muomba Mungu Daniel.
lakini kwa kuomba Mungu Danieli,
Bana ke babwela mfalme ole.
wenzake wanaambia mfalme huko,
Yabelelo mulusuku mfalme.
siku moja mfalme,
Mbele ya ela tibile bino Marekani.
tangazo imetoka kama hapa Amerika,
Mwe mikoi yose lusuku lole bino na satile bino. Benu pas tuabudu Mungu.
siku fulani na muda fulani sisi wote tutaabudu Mungu huyu mdogo.
Akwa mfalme Dario. Wokyo Daniel mtu wa Mungu.
Danieli mtu wa Mungu mwombaji
Tatengi tema ta ilo tengi bwake bupacha.
hakutikisika, amesimama kwenye imani, amekataa, akamtegemea Mungu.
Aemini. Anite elela mwene ombe. Atindile nu ela yo oba ebe.
Basi tokeo lolote liko tayari.
Mfalme okyo Dario lombakadwi onda Daniel.
Mfalme Darius sababu ya kumpenda Danieli amemfikia
Amulele. Oh wila wi Daniel lona bano be bote lona batu bote.
Danieli, wenzangu wote hawa mimi nakuhitaji na kupenda.
Ine na ondo hobi. Bose ba yimana lulu lusuku wa budu.
Wote wamesema siku hiyo kuabudu Mungu huyu mdogo,
Lakini lombakadwa Daniel abele mtu wa Mungu.
lakini amekuwa mwombaji Danieli amekataa.
Aemi. Biblia ile motenda dowe Daniel nakungilo alakelwa ilo alakelwa bailo ilombakalwa bibi mfalme amoni na hasira.
Kwa hiyo mfalme amepata hasira kali.
Ayo alakelwa nakonge elemba ya tambu.
Danieli ametupwa kwenye tundu la simba, na katika tundu la simba hiyo simba tayari mtu anamkamata na kummaliza hapo hapo.
Na meyo elemba ya tambu. Tambu tabale mo eta mwa elo alakelo. Ele achanga umalize. Lakini lombaka Daniel wilu ise elela mwenyewe.
Lakini Danieli ametegemea Mungu, ameenda ndani ya shimo hiyo.
Ailo ele chibwa mbele ele. Itanga bya ele tile mbele ele mba.
Alipoingia kwenye shimo, vinywa vya simba vimefungwa,
Unataka mtoto tokunge. A eshisemo.
amekesha, ana Mungu wake.
Ale na mwene ombe. Mfalme wakile lumakabela ondilela Daniel.
Mfalme alipoamka asubuhi, sababu amemtegemea sana, hakupata usingizi usiku huo.
Tala chile alo. A ekele ni Daniel kwa kabisa mbele Ulo ola obe natu.
Amekumbuka Danieli kweli, Danieli amekufa kweli. Asubuhi na mapema mfalme ametokezea,
Aila nkolo Daniel mtu wa Mungu.
ametoa tangazo, Danieli mtu wa Mungu, upo, Mungu wako amekuponya.
Abule oye. Ewuli obe Mungu wa onya. Daniel atindile bile mtu wa Mungu.
Danieli amesemaje?
Nwe ni leo.
Nipo, nipo mfalme.
Ni leo mwami. Unyemi we bwanyemu.
Acha utukuzwe Mungu kwa mfalme.
Ijanga ya etile mfalme atukunwe.
Wakati aliposikia hiyo,
Icho sanga mtu wa Mungu ale bolakala.
kukuta mtu wa Mungu iko usalama na usalimini.
Biblia ale motenda ni wa aetila atu amone nena mwami
Biblia alipoonana na mfalme Darius,
atira amwami ailo waka
hasira ya mfalme tena ikawaka.
aingelo batu bilo chochea Daniel
Ameingia kwa wale wachochezi, Danieli aingia kwenye shida, wote wametupiwa katika ile tundu la simba.
bose babunjilwe bo alakwa na bose bo alakelwa mbele lemba ata ikanga ba etila bo ba elo andi elela natambo chacho natambo chasanu nabo
Walipokaribia tundu tu la simba, na simba zikawamalizia hapo hapo.
abe chanji
Mungu asifiwe sana.
wiselela mweneo wani selela mweneo mikele ole mo osombe taisi basho bengule na Mungu mtu wa Mungu tichoe mwana mikele iya ingelo eno eko yalo eno eko itete lakini oshikala wali
Kumtegemea Mungu. Ukimtegemea Mungu, shida zote zinazokufuata utazishinda. Mtu wa Mungu huwa ashindwe majaribu. Itaharibu ngozi hii ya udongo, lakini utasimama imara.
minyaka ochombo awachombo osango buli wa imana lo obibe tuiselele mweneo
Mapepo inakuja pande huku na huko, lakini utakuwa imara. Kwa hiyo kumtegemea Mungu,
enge alondeta de kuiselela mwene ombe
kwa kumtegemea Mungu tena
ole mo ochwa bonya bwa mtema
unatoka uponyaji kwa maisha ya ndani.
wani iselela mwene ombe mule mo ochwa bonya bwa mtema.
Ukimtegemea Mungu unatoka uponyaji wa maisha ya ndani.
Etabu ya Warumi sura 8 na nchinjo obale ale motenda tale lubanja ubale bakwa chabecha nge wabu kwa chabecha tole na lubanja
Warumi sura ya 8 na mstari wa kwanza, hakuna hukumu wanamtegemea Mungu. Ukiwa umekubali Mungu, hakuna hukumu tena kwako.
wana kwa chabecha lono lubanja lwa aya ale lo ele ndole wabo sena lo
Ukimkubali Mungu, hukumu ya moto milele sio yako tena. Umeepuka na moto huo.
kashikala elo lole ma kashikala lo ole
Kinachobakia kwako mama, kinachobakia kwetu sisi,
tatola kochesa na eno e
tusicheze na dunia hii.
ese mule mweta na bitu byako tole ese etade na byake wiselele mweneo wani iselela mweneo ulimbeka uipo kwa ololo luku lwa mtema
Mambo ya dunia ni mambo mengi sana. Acha mambo yapite ya dunia, tumtegemee Mungu wetu. Ukimtegemea Mungu, wewe ni muheri. Adhabu hiyo unaepuka,
uipo aluku lwa mweko na luku lwa mtema.
unaepuka kwenye adhabu hiyo ya mwili.
Biblia atenda nweta ale lubanjo batu bakwa chabeta
Biblia inasema wanamkubali Mungu hakuna tena hukumu.
lakini nge wana ya kinume na abeta umanye lubanja lwa ule lubanja lwa ule tolwete na pasteur tolwete na pasteur tolwete na nkelesi tono lakini ewe abeta lya kesito lelwete
Lakini ukiwa tofauti na mapenzi ya Mungu, hukumu ni tayari kwako. Hukumu ni tayari kwako. Auone na pastori akuone, mwenzako akuone, Mkristo mwenzako, lakini macho ya Mungu yanaona popote.
tale lubanja ubatu bakwa chabe hukumu ya be bala batu bachele munyata bachanye myabe
Hakuna hukumu kwa sisi ambao tunamtumainia Mungu. Hukumu ni kwa ajili ya wale ambao watembee mapenzi ya Mungu.
mena mbalo mboto kwa tena
Mungu atusaidie
to epo elolo lubanja lolambe
tuepuke hukumu hiyo.
epo alubanja lolambe
Epukana na hukumu hiyo.
sayaya
Muda umeisha.
wimaliza twatenda makambo mabele
Kwa kumalizia, tumesema maneno mawili.
ikambo le twatenda luno lotuku ni wiselela mweneo
Neno letu kutegemea Mungu asubuhi ya leo,
ikambo lya kwanza de twatenda ni
hilo ni neno letu la kwanza, kutegemea Mungu.
twatenda ni wiselela mwene ombe ole molushesha mtu
Tumesema kwa kutegemea Mungu kunaletea mtu
buonya bwa mtu
uponyaji kwa mtu.
samani wiselela mwene ombe ole molucha ole mo owa ole mochwa bo omya mtu mwinye na mikele
Msamani. Kwa kumtegemea Mungu unakomesha mtu katika jaribu.
obibyo twachelela twiseelele mwene ombe
Kwa hiyo tumtegemee Mungu
twapate twa omigwe mwingine mikele
ili tukomalike katika majaribu.
ikangabile mucho mikele onge twana mwana toema lomba katoli buliye
Wakati jaribu inakuja, tutashinda, sababu tunasimama katika Yesu.
ikambo lya abele twatenda nwe kuiseelela mwene ombe ole molucha buonya bwa mtu
Neno letu la pili, kwa kutegemea Yesu au Mungu kunaleta uponyaji kwa mtu.
waniseelela mwene ombe
Tukimtegemea Mungu
uipo alolo lubanja lwa mweko na mtima
utaepuka hukumu hiyo.
yashikala eshilo ole ole obe nane
Kinachobakia kwako na kwangu mimi,
yashikala ele olole no nile
kinachobakia kwako na kwangu ni hiki:
tuilole bikyanga bitole mi Tole mikeleo.
Tujicheki wakati jaribu inapotusonga.
Uli mutochibwa ube na ibe tuyisenga tuyisenga abecha bene.
Ni Mungu yupi ambaye sisi tunamtegemea?
Awisenga abecha abene bene.
Je, ni yule Mungu wa kweli kweli
Auli mwisenga Mungu wa buboa.
au Mungu mdogo?
Bitanga bya mikele awasike Mungu wisenge Mungu wa biboa.
Wakati wa jaribu unaacha Mungu wa kweli, unaenda kwenye mizimu.
Wisenge Mungu wa bene bene.
Umtumainie Mungu wa kweli.
Sacha mikele wisenge Mungu wa bene bene.
Wakati wa shida mtumainie Mungu wa kweli.
Ole mangale mu babaka.
Wengi wanapapasa wakati wa majaribu, wakati wa magonjwa
Sacha malwachi. Bale musika basike Mungu wa bene bene baye ba Mungu wa biboa.
wanaacha Mungu wa kweli, wanaenda kwenye mizimu.
Shanga Mungu wa bene bene.
Fuata Mungu wa kweli wakati wa shida, mtegemee Yesu.
Sacha miubaka. Wisa elele muli Yesu. Yesu ikiwonya bulwachi bose.
Yesu anaponya aina zote za magonjwa,
Bose bulwachi bule na mtu.
aina yote ya udhaifu, yote Yesu anaponya.
Shida yote lole nayo. Wana na wele bene bene.
Ukimtumainia kweli kweli, atakusaidia.
O upate Ubibi kwilole ube nayo.
Kwa hiyo ujicheki, mimi na wewe.
Tuise elela Biblia muto chabetu. Tuise elela abe chabenu.
Biblia tuuliza tunategemea Mungu yupi?
Tuise elela abe chabene bene.
Kweli Mungu yupi ndio tunategemea?
Ah mangu ele muise elela abe chabibo.
Labda unategemea sanamu.
Abe chabene bene ale wise elela Yesu.
Kwa kutegemea Mungu wa kweli ni Mungu wa kweli tu,
Na abe chabibo ale wisibe wise elela wa muito.
na sanamu ni kutegemea shetani.
Wise elela abe chabene bene.
Mtegemee Mungu wa kweli.
Echile sa yobe yobe kuitochi.
Ni wakati wetu sasa wa kujiuliza, ujicheki sasa.
Ochilole. Inabele byange ni se elele abe cha bene bene.
Ilikuwa heri tumtumainie Mungu wa kweli.
Nanga wa mona wa ole na imo ito ya obakanya ile motoma wobe na abe cha tale sambo.
Basi ukiwa na tatizo kati yako na Mungu, basi ni muda wa kutengeneza, basi ni muda wa kupata nguvu.
Twa ono sa ile uno. Twa ono pate makala mangune yo. Twa ono pate makala mangune yo.
Uje upate nguvu ya Mungu wa kweli, ili upate nguvu za kweli.
Twa ono ile sa yobe.
Ni saa yako, tunaenda na wimbo.
Oyana lwembo nanga wana yungwa ndani yobe.
Basi ujicheke katika maisha yako, kuna jambo fulani ambayo yanakusumbua au nguvu yamepungua, uje ili wazee wakutilie mikono.
Muli imo ito ya obakanya. Ayo makala ya mashuma lule. Twa ono ba otwa lubunga bo To ina lwembo lwa wokovu.
Twende na wimbo wa wokovu 206.
Makana mabele na ntu. Makana mabele na ntu. Imana tata imana utitulu.
Rafiki yangu tazama, wapita njia wapi?
Wapita njia ya wapi?
Milele je utakaa wapi? Ukikataa Mungu, ujiandae sasa, utakutana na Mungu. Lazima uwe tayari kwa sababu utamuona.
Mangu nalola nena ula hano mangu ine keso mone amtoba.
Labda ukifika hapa watasema mimi ndio mwenye dhambi.
Makala mangu ma chipungu olule bichanga mikele otuna ba.
Labda nguvu za Mungu hazipo tena ndani mwako.
Twa ono hano.
Uje upate nguvu tena upya.
Eli changa kyangene uyi.
Ni wakati mzuri kwako.
Dunia
Haina raha, amani wala salama, fahari yake ikikuloga, utapotea njia. Ujiandae sasa, utakutana na Mungu wangu. Lazima uwe tayari kwa sababu utamuona.
Eno itanga tule sele.
Wakati huu ni wakati wa hatari sana.
Ele itanga dasi. Mulole bili mukwa ba.
Mwone jinsi watu wanavyokufa
Wa mone mtu bibo tino kutwa kene na tino kuchinga ukambi.
siku hizi. Hapo kambini,
Amale moyo na rabele nso.
mama fulani alikuwa kwenye soko, jinsi tunavyoenda tubakamba
Ete bimule muwinga umakamba. Ilola nso omwana yali ali nsenga ali makala.
kwenye soko, iko mzima uzima wake,
Lakini itanga ya uchile uyu.
lakini alipita kwenye soko anauza mambo yake, ameanguka bwi mara moja, na hapo hapo ujicheki.
Ali mukucheka kidito. Akuchile amuchinge bwimo. Na yobe. Uilole. Tulibya ngine betula.
Je, tuko sawasawa sisi wote?
Mangu unomona ala yibo.
Labda unaona haya, ikiwa ni haya basi unani na mtu fulani au na kuhani fulani, basi utengeneze maisha yako.
Nange wamona yibo uyilo omona nene omwinobe. Au umona Fulani ilo belo bino bituli mulanano.
Jinsi tunavyotoka hapa, labda tunatoka tuko salama,
Inawezekana twaya bile byange mwino mbuka tuli kusikana tuli na maomi mabele tu,
pasenti 100 hapa tuna pasenti 20 tu, 20 tu, lakini pasenti 80 yote ni kifo.
maomi mabele bangi, maomi mabele no, lakini maomi enane male malu uilole mango ele mama mango mama wale mchezo
Ujicheki, labda unawazawaza ni mchezo.
ae twa uno le uno na
Hii ni wakati, usione haya.
Mwokozi anakupenda, kwa damu alikomboa wewe, anakutakasa. Ujiandae sasa, utakutana na Mungu wangu, lazima uwe tayari kwa sababu
Makole manga lumbaka betu bose tuli batakatifu.
Je, sisi sote kweli watakatifu?
Na lumbaka tuli batakatifu tuetakano kele ila iba batakatifu.
Na ikiwa kama sote tu watakatifu, basi na tuendelee kuwa watakatifu.
Biblia eta ya ufunuo 22 kibe na bibele lale mutenda no wangene aitakanu etabyangene na waso na etakanu etabyaso, lakini saa yao abe chatu Amen.
Biblia kama ni 22 inasema aliye msafi na aendelee kuwa msafi, mchafu aendelee kuwa mchafu, lakini sasa imekuja. Mungu atusaidie. Tusimame.
Okangia kocha lubaka lwa manga muchokelo china hanyuma aimona ndokelo chakelo mabutwa wangelo china makolo wa manga yose tuli ino ya botonzo ibo baisela ubu ina abo bachimbuko na makala mobo na wanitu musha wa ubu tubili Yerusalemu yachimbuka na igulu na bibi bungi bushimbuko na igulu ibaimezekele na biwe ya wabuku baikele mubwenge na tuba bana batale hano igulu muita natubili eno tubasi natwashuhudia ulo igulu yomo etola. Kwa hiyo ile lyo wipango bebe mwetu malambo suku chose bitupatilechi tumabudu kalumu ichelo itwa alochelo mochingwa bisashi malaya na ebe alubaka lwa bibi lusuku lyombuka tumisemba tumeta mubakali udhaifu tumene ongo utuwe awatochunguka mkongono tubalembe atawale betu awatilicha tulupa mpaka awatilicha tumusia awatilicha betu bose tumane mubulo musuku tulindelo isi tulimo baibana na twachelewa tusenge uhamba watu makala nyuma tuwaduka. Asante na bakamike tukula byose ubakalo china la Yesu Kristo otomonye tona Amen.